Wapenzi watazamaji wetu wa ELCT Konde TV. Leo hii TV yetu imefika katika jimbo la Tukuyu, jimbo ambalo ndipo makao makuu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Konde. Na leo nimetembelea ofisi ya mkuu wa jimbo la Tukuyu, naye yupo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo machache. Mkuu wa jimbo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Nataka kwanza kufahamu au ujitambulishe, watazamaji wetu waweze kukufahamu kwamba wewe ni nani na umechukua nafasi hii ya ukuu wa jimbo toka lini?
Mimi naitwa Mchungaji Nancy Maro, naitwa Mchungaji Nancy Nahum Maro, na wengine wamezoea kuniita Mchungaji Nancy Mtera, na nimechukua ukuu wa jimbo toka mwaka jana mwezi wa 4 uchaguzi ulipofanyika wa KKKT Dayosisi ya Konde.
Mchungaji Nancy, wewe ni mkuu wa jimbo hili na ni mkuu wa jimbo mwanamke, na umeingia kipindi ambacho dayosisi yetu imetoka katika mpasuko ambao ulikuwepo na sasa umekwisha, na tunapoelekea miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, una jambo gani la kusema au una jambo gani ambalo umejifunza kwa upana wake kuhusu Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa Tanzania?
Nina mambo mengi ambayo nimejifunza ya uwepo wa Mungu ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kama ilivyo ada, kanisa linakusanya watu wa aina mbalimbali kwa sababu ndivyo ilivyo na ndivyo Kristo alivyotuambia. Kwa hiyo nimejifunza kwamba ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri kuna umoja na kuna mshikamano mkubwa sana. Hata tatizo linapoipata dayosisi moja haliwi mzigo kwa dayosisi moja peke yake, bali kuna ushirikiano na kuna hekima ya utatuzi pamoja na changamoto zinazoweza kuwa ni ngumu kwa sababu ya mitazamo ya uongozi na namna ya kibinadamu ambavyo watu wanakuwa. Kwa hiyo mimi nimejifunza umoja wa kanisa na nimejifunza kuona nguvu ya ushirikiano kati ya viongozi wa kanisa, na tunapofikia hii miaka 60 tunahitajika kuendelea kushikamana zaidi, kuliombea kanisa kwa changamoto zilizopo duniani za mabadiliko ya mambo mbalimbali.
Miaka 60 ya KKKT katika jimbo lako. Je, wewe kama mkuu wa jimbo una mipango gani?
Nina mipango ya kuendelea. Kwanza, jambo kubwa ambalo tulilonalo ni kuiombea KKKT kwa ujumla wake na dayosisi zake yani zote. Lakini pia kwa sababu kuwa mkuu wa jimbo unakuwa karibu zaidi na wachungaji ambao wanaongoza sharika zilizomo ndani ya jimbo lako. Kwa hiyo tunakuwa na semina za viongozi, wachungaji na watendakazi wengine ili kuendelea kusimama kwenye wito ule ambao Kristo ameliachia kanisa. Na tukiwa hivyo basi tunajitambua wazi ni kiungo muhimu cha dayosisi yetu na dayosisi zingine.
Nataka kufahamu ukubwa wa jimbo lako na huduma yako, una wachungaji wangapi, na kama kuna jambo lolote ambalo unashughulika nalo katika jimbo lako ambalo mtazamaji wetu anataka kulifahamu. Je, kuna mambo gani mazuri katika jimbo lako?
Jimbo hili ambalo ninaliongoza ni jimbo la makao makuu na tuna sharika 12. Kati ya hizo 4 ni za kimisioni, yani ni sharika zinazoandaliwa, ni sharika za maandalizi zinazoandaliwa kwa ajili ya kuwa sharika kamili. Na sharika hizi ambazo ziko katika jimbo hili ni tunaanzia, kuna eneo tunaliita namba 1 ambalo ni usharika wa Idweli. Kwa hiyo tunakuja usharika unaofuata ni Ndaga, alafu kuna usharika wa Tumaini, kuna usharika wa Ntokela, kuna usharika wa Kiwira, kuna usharika wa Kimo, kuna usharika wa Ikuti, kuna usharika wa Katumba, lakini pia kuna usharika wa Tukuyu mjini ambao ndio kanisa kuu Cathedral, lakini tuna usharika wa Mpuguso, tuna usharika wa KCM Kiwira Coal Mine ambako ndiko jimbo langu sasa linaishia, lakini pia tuna usharika mwingine wa maandalizi ambao ni Kinanasi. Na nimesema kati ya sharika hizi 12 tulizonazo, 4 ni sharika za misioni au ni sharika za maandalizi. Nyingine za misioni, lakini nyingine zinaandaliwa kuwa sharika kamili ambazo ni usharika wa Kinanasi ambao huu ni wa kimisioni pia, lakini unaandaliwa kwa usharika kamili. Alafu tuna usharika wa Ikuti ambao uko pembezoni umepakana na Ileje na unaandaliwa pia kuwa usharika kamili, lakini pia ni usharika wa kimisioni. Lakini usharika wa Ntokela na usharika wa Ndaga sio za kimisioni, ni sharika tu za kawaida ambazo zinaandaliwa kuwa sharika kamili. Na sharika nyingine zinazobaki zote ni sharika kamili zinazoongozwa na wachungaji. Na kati ya hizi sharika 12, 4 zinaongozwa na wainjilisti. Lakini pia tuna kitengo na idara inayohusika na tunasema ni huduma za umoja, inahusika na dini mashuleni na wagonjwa hospitalini. Tuna kitengo hicho na tuna mchungaji anayesimamia eneo hilo kwa ajili ya kuhakikisha neno la Mungu linahubiriwa na watu wanapata faraja walio katika matatizo.
Kanisa linafanya kazi za kiroho, lakini pia kanisa linafanya kazi za kijamii. Je, katika jimbo lako kuna miradi yoyote ambayo inaendeshwa na jimbo lako kwa sasa?
Ndiyo, jimbo hili tunamshukuru Mungu pia kwa watangulizi wangu, wakuu wa jimbo waliotangulia kabla yangu, walianzisha ujenzi wa kitega uchumi pale Kiwira. Tuna eneo ambalo tumekusudia kujenga ukumbi, tumekusudia kujenga hostel na kuzungukwa nyuma yake na vibanda vya biashara ambavyo tayari tumeshaanza vibanda vya biashara ambavyo tayari vinafanya kazi, viko kama vitano ambavyo tayari vina wapangaji na wanaendelea kulipa kodi na kusaidia kukuza uchumi. Na huko kwingine tunaendelea na ujenzi, tumeanza ukuta na kuendelea kujenga misingi kwa ajili ya kujenga ukumbi na hostel.
Ninajua ulikuwa mchungaji wa kanisa la usharika mkuu, usharika wa hapa Tukuyu, na ukiwa mchungaji majukumu yako yanakuwa tofauti na majukumu ya ukuu wa jimbo. Nini ambalo umejifunza sasa baada ya wewe kuwa mkuu wa jimbo?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kila nafasi anayonipa kutumika, na nilichokiona ni uaminifu wa Mungu kwa kila nafasi anayompa mtumishi. Nilipokuwa mchungaji na nimekuwa mchungaji wa kanisa kuu takriban kama miaka 9, nimeendelea kuona namna ambavyo nikishirikiana na viongozi wangu, ukijua kanisa kuu ni kanisa la Baba Askofu na msaidizi wake pia, lakini nikishughulika na utumishi kwa ajili ya Wakristo. Na sasa pia ni Wakristo wanaoshughulika nao, lakini kwa ngazi ya kushughulika na wachungaji zaidi. Kwa hiyo ninapata uzoefu na ninauona ushirikiano mzuri sana na wachungaji wenzangu. Na kwa maana hiyo hakuna chochote ninachoona kigumu, kwa sababu ninazijua sharika. Kwa hiyo ninajua namna pia kushauriana na wachungaji, namna kusimama pamoja na Wakristo sharikani. Lakini si hivyo tu, hata wao wanaonyesha ushirikiano na mimi katika kutimiza majukumu yangu, kutimiza yale tunayopatana ili waweze kuyatekeleza kwenye nafasi zao za sharika na vituo.
Ninajua una malengo kwa ajili ya jimbo hili. Nini malengo yako kwa sasa kama mkuu wa jimbo? Niseme mkuu wa jimbo mpya katika jimbo hili la Tukuyu, lazima uwe umeweka mipango mkakati ya kuliendeleza jimbo hili. Kwa sasa nini malengo yako kiroho na kimwili?
Nina malengo na tuna malengo ya pamoja ya maendeleo ya jimbo kuanzia ngazi za mitaa, sharika mpaka kwa ngazi ya jimbo pia, pamoja na utimizaji wa maagizo ya kidayosisi, lakini tuna mambo yanayohusu jimbo moja kwa moja. Hasa kwanza, jambo la kwanza tulilonalo ni mikakati ya wito wa Injili. Kwa hiyo kuyafikia maeneo ya misioni, kuimarisha Wakristo katika imani, tukizingatia kwamba tumetoka katika mgogoro. Kwa hiyo nafsi za wengi zinahitaji kujengwa, na hivyo tuna mikakati ya kufanya semina nyingi, kuimarisha morning glory na evening glory, yale masifu ya asubuhi na jioni, lakini kutembelea sharika kwa ajili ya kukutana na viongozi wa idara na viongozi mbalimbali, lakini na semina za wachungaji pia. Na zaidi ya kuimarisha mambo ya kiroho ambayo ndio kiini na msingi na wito wa kanisa, lakini tuna miradi kama hivyo nilivyosema, kitega uchumi ambacho tunashughulika nacho pale Kiwira, na lengo kubwa ikiwa ni kutengeneza uzalishaji ambao yamkini huko mbeleni kila kitu hakitahitaji michango, kwa sababu tutakuwa tayari tuna uwezeshwaji kutoka katika changamoto, kutoka katika vitega uchumi vyetu. Na si hivyo tu katika jimbo, lakini tuna wito wa kila sharika kuwa na vitega uchumi, na wao wanaendelea. Nyingine zina mashamba ya maparachichi, sharika nyingine zinajenga kumbi za mikutano na semina. Na kwa maana hiyo jimbo lina miradi mingi ambayo inafanyika kwa mikono ya sharika na kwa jimbo moja kwa moja.
Mchungaji, nini wito wako kwa Wakristo wanaokutazama sasa, lakini kwa ajili ya kanisa pia ulimwenguni pote?
Wito wangu ni kuliheshimu na kulitii neno la Mungu na kusimama katika nia ya Kristo, maana imani ikisimama katika kweli ya Mungu, basi kanisa litakuwa katika uchaji wake na jina la Mungu litatukuzwa. Na tusisahau kwamba wito mkuu wa kanisa ni kuwafanya watu wamjue Kristo Mwokozi wao na kurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tukistiki au tukisimama kwenye hiyo agenda, basi haya mengine yote yatakuwa katika kusudi na lengo la kujenga ufalme wa Mungu.
Mchungaji, nichukue nafasi hii kukushukuru. Asante kwa ajili ya kushirikiana nasi, lakini asante pia kwa ajili ya kushare nasi kupitia Konde ELCT TV. Ni matumaini yetu Mungu ataendelea kukutunza na kukujalia afya ili uweze kutimiza majukumu yako katika jimbo hili ambalo liko makao makuu ya Dayosisi ya Konde. Asante sana.
Asante sana na Mungu akubariki.
Amina.